Na mahakama moja nchini Myanmar inayotawaliwa na jeshi Ijumaa imemtia hatiani kiongozi aliyeondolewa madarakani Aung San Suu Kyi kwa ufisadi na kumhukumu kifungo cha miaka 7 jela katika msururu wa kesi za jinai dhidi yake, afisa wa sheria amesema. Hatua hiyo ya mahakama inamwacha na jumla ya miaka 33 ya kutumikia kifungo gerezani kufuatia msururu wa mashtaka ya kisiasa tangu jeshi lilipoiangusha serikali yake iliyochaguliwa Februari mwaka wa 2021. Kesi hiyo iliyomalizika Ijumaa ilihusisha makosa matano chini ya sheria ya kupambana na rushwa na kufuatia kuhukumu ya awali ya makosa mengine 7 ya ufisadi ambayo kila moja adhabu yake ni kifungo cha hadi miaka 15 jela pamoja na faini. San Suu Kyi mwenye umri wa miaka 77 pia amepatikana na hatia ya makosa mengine kadhaa ikiwa ni pamoja na kuingiza na kumiliki mazungumzo ya walkie-talkies kinyume na sheria, kukiuka vizuizi vya virusi vya korona, kukiuka sheria ya siri rasmi ya nchi na uchochezi, udanganyifu katika uchaguzi.